Huyu hapa anaitwa Chinga.
Bwana kwaje?
Kama kaa.
Sana.
Hivi kuna siri gani ambayo ipo kwenye nguo ambazo zina rangi nyeusi? Maana mara nyingi kweli kila ninapomwona Ibra mara nyingi sana muona yani dress code nyeusi haikosi ndani.
Kwa sababu mimi ndo kala pia nayoipenda na ni kwa sababu mimi napendaga black kwa sababu mimi nilizaliwaga usiku, so yeah.
Ulizaliwa usiku kama saa ngapi mzee?
Nilisaa la kwanza la siku saa 7.
Saa 7 usiku.
Yeah.
Mwanetu huyu hapa.
Alafu laisha eti, yeah.
Kwa mwanangu, inawezekana ndo kuna upekee ambao unao kuwa festival ndani ya Konde, inawezekana kuzaliwa usiku pia kumechangia.
Naita ni baraka kwa sababu ni muda ambao pako kimya, watu wameshapumzika, wamelala. Yeah.
Kwa sisi tulizaliwa mchana.
Hapa kazi kwako. Ni kwako.
Mwanangu, unaleta shida sasa hivi mtaani kwenye maplatform ya digitali huko hatari.
Ni kitu kikubwa tunachokifanya na namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wanakipokea kwa ukubwa zaidi kwa sababu ya ukubwa pia ambao upo ndani yake. So nashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu nimekaa muda mrefu pia, lakini pia hata nilivyokaa muda mrefu muda uliopita nikatoa hapa, nikatoa Shame, ilikuwa na mwitikio mzuri, lakini hii imekuwa ni hatari zaidi.
Hii balaa. Wewe mwenyewe hujaitegemea.
Ni shida.
Imekuwa sio rahisi mzee wangu, kaa kimya alafu unakuja na achia duli linaenda pale juu kwenye peak pale namba 1. Ulirudi kwa babu wetu wa mara ya kwanza ni na huyu mwingine mpya.
Mimi sina babu, mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Tunajua mwezi mtukufu, watu tunafunga, tunasali, tunamuomba Mungu usiku. Yeah.
Tukaona kama Konde anataka kumshusha Hans ndani ya gang.
Yeah, of course ni familia.
Tawezana kitabia? Watu wanasema kwamba watawezana, sijajua kwa nini, ila na mimi acha nikuuliza, mtawezana?
Asani mimi ni mwanangu kitambo, so sijui tutawezana kwenye njia ipi, lakini ni sawa, ni kitu kizuri na nishakutana naye pia ofisini, nikamwambia mwanangu ni familia sana, unyama, tumesikiliza kazi, yeah, yuko vizuri. Yeah.
Kuna ushauri wote ambao unampa Mshua kwenye swala zima la kuongeza idadi ya numbers ndani ya gang, kwamba bwana huyu bwana Mshua huyu hapana, huyu huyu sawa.
Amna, mimi nikiwa kama kijana, nikiwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia lazima nijaji kwa msanii yote atakayeingia kwenye music, kwa sababu ni inawezekana sawa sio pati yangu ya biashara hainihusu kwa sababu mimi sio kampuni. Lakini ni lazima kumsikiliza kwa sababu ni kijana ambaye anakuja kuingia kwenye kampuni, alafu sisi ndio vijana ambao tunatakiwa ku approve wazee kwamba tuko na upeo zaidi wa kuendelea zaidi kufanya vitu vikubwa. So yeah.
Mashemeji zetu wameshapita wengi pale kijijini pale, wengi sana. Wengi mashemeji zetu wamepita pale kijijini pale.
Kijini
Tuzungu pale Konde, pale Konde Village.
mashemeji yao, mashemeji yao je?
Mashemeji zetu kwa mkubwa Konde.
Oh, umenichanganya.
Mama mijengo. Sawa, tuachane na wale wote waliopita. Huyu wa sasa hivi huyu, unahisi amewazidi wenzake wapi? Wapi unahisi anapiga bao? Unahisi wapi anafurahisha Konde Gang?
She's good. Ni shemeji yangu. Unajua kujaji mke wa mtu pia sio vizuri. Ni shemeji. Yeah.
Unoko unoko hakuna.
Yeah. Sio vizuri kujaji mke wa mtu. Unajaji vipi mke wa mtu?
Anaonekana kuna kitu. Poa mwanangu, kazi njema.
Shujaa, shujaa. Pamoja sana.